Mahakamani.
Let's revisit our top story, where leaders from the Kenya Kwanza Alliance have called on the Azimio la Umoja One Kenya Coalition top brass to abandon the planned anti-government rallies that are slated to begin this week. Speaking in Vihiga Sabatia constituency, Member of Parliament Clement Sloya asked Azimio to accept the outcome of the vote on the Finance Bill 2023 and move on. Azimio organized a mega rally on Tuesday to rally the masses against the high cost of living and new taxation regime occasioned by the passage of the Finance Bill 2023 by Parliament last week.
Wale watu ambao wanapanga maandamano Tuesday kwa sababu ya finance bill, hii ni document imeshapita na wabunge wote walikuwa ndani ya bunge. Wengine wanataka kujifanya hawakuwa ndani ya bunge, wanataka kuanza kuitisha maandamano ili wapate sympathy ya wao wananchi. Sote tulikuwa ndani ya bunge, hiyo finance bill ilipitishwa na kila mtu. Wacheni maandamano, wache sisi tufanyie hawa wananchi kazi, kwa sababu hata uende wapi, kama imepita si imepita. Sisi tuwache kusumbua serikali, maandamano kila mara. Ati Tuesday tutakuwa na maandamano ya kupinga finance bill. Wasikudanganye, kwa sababu walikuwa ndani ya hiyo bunge. Tulitoka bunge kwa siku mbili, kuanzia asubuhi saa 3 mpaka asubuhi ya siku yenye inafuatia saa 7 asubuhi, kwa siku mbili walikuwa ndani. Kama walitaka kuangusha hiyo finance bill, walikuwa na nafasi. Sisi tuwache serikali itafute pesa, tutengeneze hii barabara, tupate pesa tusomeshe watoto, tupate pesa tujenge hospitali zetu.
As the anticipated matatu strike scheduled to start on Monday has been cancelled.